Oh, I can see them. I can see them walking to the room. It's the room that we have been monitoring for months.
Huyu ni mwandishi wa habari kutoka kitengo cha Global China. Kwa zaidi ya mwaka mmoja amekuwa akichunguza kile kinachoitwa biashara haramu nchini China inayohusisha kamera za siri, spycam porn, na kufanikiwa kufuatilia kamera moja iliyokuwa imefichwa ndani ya chumba cha hoteli katika jiji la Zhengzhou kupitia kundi la Telegram ambalo aliingia kwa siri. Walitumia kifaa maalum ili kugundua mahali kamera ya siri ilipokuwa imefichwa.
Oh, she just missed it.
Kifaa cha kugundua kinashindwa kutoa sauti, lakini wanajua kamera inarekodi kutoka juu.
They found it. It's so tiny.
Hivyo waliamua kuyeyusha lensi ili kuhakikisha imeharibika kabisa na wageni wasiweze kurekodiwa kwa siri. Ndani ya saa 24 kamera iliyoharibika ilibadilishwa na kuwekwa nyingine kutoka chumba tofauti. Katika uchunguzi huo waligundua kamera 54 zilizofichwa ndani ya vyumba vya hoteli zilikuwa zimeunganishwa na tovuti moja tu iliyotangazwa kwenye Telegram. Inakadiriwa kwamba ndani ya miezi 7 ya ufuatiliaji, maelfu ya waathirika wanaweza kuwa wamerekodiwa kwa siri. Ili kuingia kwa tovuti hiyo, unalipia kwa mtu anayejulikana kwa jina la Aka. BBC iligundua kwamba matangazo ya moja kwa moja, live stream, yalikuwa yakitolewa na mtu anayejiita Brother Chun. Tuliwauliza wote wawili, lakini walikataa kujibu.
Just clear all of our messages. I think he just blocked me.
Chaneli hiyo ilifutwa ndani ya saa chache baada ya kumwandikia Brother Chun na Aka kuwapa madai yote, lakini tovuti bado inaendelea kufanya kazi. Telegram inasema kuwa inasimamia maudhui yote na kwamba kushiriki ponografia isiyokuwa na idhini ya wahusika imewekwa wazi kuwa ni marufuku katika jukwaa hilo.